Taarifa zetu ambapo seneta wa Nandi Samson Cherargei amewasuta baadhi ya mawaziri na kuwataka kukoma siasa za urithi wa Rais William Ruto. Haya ni huku mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi akimtaka Cherargei kutotumiwa na upinzani kukosoa serikali.
Uhasama kati ya waziri wa barabara Kipchumba Murkomen na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei unazidi kutokota licha ya wawili hao kuwa wafuasi sugu wa chama tawala cha UDA.
Wale mawaziri wamepewa kazi na rais, and I want to be very categorical. They should leave politics. They either choose two things. Either they decide to do politics or they do the work the president gave them. Now the constitution is very clear. If you want to be a cabinet secretary, be a cabinet secretary. Avoid succession politics of 2022.
Mwambie Cherargei awache mdomo. Sisi kwa hii chama na hii serikali tunataka watu wa kutumia akili, watu wa kwenda kwa meza na kupanga maneno, sio tarrrr kwa barabara. Hiyo maneno iliisha bwana. Sisi tulipiga kelele, kama kuna mtu alipiga kelele ni mimi.
Seneta Cherargei amemkashifu waziri Murkomen kwa kuanza siasa za urithi wa Rais William Ruto mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu badala ya kuwahudumia Wakenya.
As Kalenjin, we have President William Ruto as the president of Kenya and the leader, undisputed God-listened leader of the great people of Kalenjin. Now, even if William Ruto retires in 2032, he will chart the direction the country and the Kalenjin nation will go. So for my friends who are busy planning to inherit him, I have bad news for you. Just to concentrate on other things. In fact, it is safer you receive Christ and become go and sing in the choir.
Mimi kazi yangu ni kuamka asubuhi kutafuta Murkomen, tafuta hii barabara, tutapanga hii namna gani, tafuta hii stima, fanya hii. Sio maneno ya microphone. Microphone tufanyie dance na vitu zingine na wengine, lakini sasa sio maneno ya maendeleo. Hii serikali ni yetu na hatuende mahali. Na hii serikali ni ya Wakenya.
Sasa tunauliza makosa ya sisi jamii ya Kalenjin kwa Waziri Murkomen ni nini?
Kuhusu gharama ya juu ya maisha, wabunge hao wamesema serikali iko mbioni kuhakikisha hali imeimarika, lakini wakiwataka Wakenya kuipa serikali muda wa kutekeleza mipango yake.
Uchumi kwa sasa ni mbaya, lakini uchumi wakati sisi tuliingia kwa hii serikali ilikuwa mbaya zaidi. Tumefufua nyinyi hamna habari. Tulifika huko ile watu walikuwa wamechukua kila kitu, walikula ugali, wakakula mpaka ile murik na kila kitu wakaenda naye.
Hakuna wakati mafuta itarudi chini, hata tukifanya namna gani, sababu nchi inafanya nini? Inaendelea mbele. Kwa hivyo sisi watu ya UDA tusidanganywe na hii watu ya Azimio waanze kutuambia uchumi iko bei kali, sijui iko. Hakuna mtu analala njaa dunia hii, wacheni niambie nyinyi.
Tusiuze less than 4000. Kama ni 4000, kama ni chini ya hiyo hapana. Hata maziwa tusiuze bei ya chini, kwa sababu lazima wenye walibeba masufuria na wakuenda kwa shamba lazima walipe gharama.
Mtu usijaribu kuuza mahindi yako chini ya 4,000. Usijaribu kuuza mahindi yako chini ya 4,000.
Ni malumbano ambayo yameanza mapema baina ya viongozi kutoka ukanda wa sehemu hii, na wengi wanahisi kwamba huenda yakaleta mgawanyiko katika chama tawala cha UDA. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.